Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini?
Nilitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauzi, ila kesi ya nani?
Ila afande, so kama nauza mi mwenyewe nauziwa. Afande, nimesingiziwa mimi jamani.
Afande, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba afande.
Legeze kamba tena, sitaki kupangika. Utajua mwenyewe na mchumba wako. Haya, sawa.
Afande akagoma kulegeza kamba.
Ndo nimeshindwa kulegeza, ndo maisha aende, twende ndani wewe. Hakuna kulegezewa hapo.
Kwani vipi ndugu yangu?
Asi ndo hivyo, asi ndo afande anajibu.
Anajibu, iye mideni inafanya tuna kesha studio.
Mideni. Mideni inakutesa. Una madeni ndugu yangu?
Wewe ndugu yangu acha, kuna wakati unatamani hata usirudi nyumbani. Unajua mtu anakuvizia muda wako wa kurudi, sasa anajua utapita njia hii.
Unatamani ukirudi akwambia wewe, bana njoo njoo njoo.
Sasa kuna ile unakomeshwa njia ni hii tu ya kupita. Una jinsi.
Huna pa kukimbilia, ni hapo hapo tu. Hapo lazima ulipe deni. Bana, taarifa ambayo tuko nayo ni inamhusu msanii wa Singeli Dogo Paten ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Aha.
Yuko vizuri. Tukubaliane kwamba yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Sauti inakaukaga lakini
Kuna vizuri, vizuri sana.
sauti yake ilikauka, uliona?
Niliona kwenye show ile nanili.
Nikaona kuna nyingine sifa zimekuwa nyingi.
Sifa sasa zisizidi, sifa zinazidi.
Kuna moja nimeona akapewa, kuna alikuwa ana perform tena baada ya tukio lile kutokea. Sasa akapewa mic tena ba. Akakataa.
Mambo akawa si mambo.
Yani alikuwa kashika mic, akapewa mic nyingine, akaikataa ile mic, akaona hii yani kashtuka mchezo, kuona kama kuna watu na kuna story nasema Dogo Sergeant alihusika, yeye mwenyewe alisema.
Sifa zitaniua.
Na kikundi cha watu ambao wanamsupport Paten wakasema Dogo Sergeant anahusika kutengeneza tukio la Dogo Paten kukaukwa na sauti kwenye show ya Mwenge.
Kwa hiyo mic ilikiwa dawa au?
Ndio haijajulikana sasa.
Hasa sauti inakaukaje? Kwa sababu sauti kutoka kwenye mwili wako. Kwani wewe mwili ulishikwa?
Ndo hapo sasa.
Kwamba kimekuwa nini kwenye ile mic?
Ndio hii sasa imani tena, si ndio tayari sauti ilishaka. Uwe na sauti tu, mazoezi hujafanya, lakini imani
Ndio. Au umeimba kwa sifa mishipa imekusimama. Unajua kuna ile kuimba kwa sifa mishipa inasimama basi sauti inakata.
sasa ndio hivyo.
Saa zingine sifa zenu msiao mnawashika watu ubaya.
Anza kusingizia watu. Acha bwana. Sasa mkuu wa mkoa wa Mwanza huyu anaitwa Saidi Mtanda amemuonya Dogo Paten kupitia wimbo wake wa Afande Nilegeze Kamba na kuwataka askari polisi kuendelea kukaza kamba pindi wanapowakamata wahalifu ili nchi iwe na amani.
Ndio.
Dogo Paten aliimba wimbo huo kwenye hafla ya mafunzo ujenzi iliyofanyika katika uwanja wa Nyamagana ambapo mkuu huyo wa mkoa alikuwa mgeni rasmi.
Unajua kipindi tunasoma hiyo taarifa adabu bwana, nilikuwa nacheka tu hapa. Eti kwamba eti nakuwa hata kama afande kuto kulegeza kamba.
Waendelee kukaza, yani kazeni kamba, msimsikize Paten nyie, kazeni kamba.
Sasa hapo ni mkanganyiko wa sauti wa tuseme ni kauli mbili.
Yeah.
Kipindi bungeni afande ilisifiwa kwamba ni singeli ambayo imetoa elimu.
Sana. Ina maadili.
Ikasifiwa tena, hususan aliyesifia sio tu mtu wa kawaida bali ni mwenye wizara yake.
Kabisa.
Sio nilo vizuri, profesa.
Naam.
Na sasa hivi mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi naye ametoa onyo kupitia wimbo wa
Ametoa onyo, Ametoa onyo. Tena kampa onyo Dogo Paten.
yes.
Yaani kwanza wewe ambao unasema afande alegeze kamba, na kuonya kwanza wewe usirudie tena kumwambia afande alegeze kamba.
Lakini wewe unahisi alikuwa serious ama alikuwa tu basi kunogesha tu umma?
Alikuwa tu kwenye kunogesha, lakini kama alimaanisha basi kiongozi naye atakuwa hajui burudani iko vipi. Maana upande wa burudani kuna upande mzima wa muziki wanaofanya wasanii, kuna kuelimisha, kuna kuburudisha, vyote hivyo. Lakini pia kuchekesha, kuionyesha labda serikali, pengine kuonyesha sehemu gani ambazo serikali haijafikia watu, jamii, kwa sababu hao wasanii ndio wanakaa karibu na jamii zao.
Kuchekesha pia.
Kwenye mitandao huko umeposti, siku hizi ukiposti tu chochote comment ni moja.
Ni moja tu.
Hatuache.
Ipi?
Comment, wewe hujui comment ambayo sasa hivi ina trend. Hiyo kila post hiyo.
Iko wapi?
Si hapa bana. Hii.
Sawa bwana, nimeelewa. Watu mpaka kwenye rest in peace wadaa kusema apumzike kwa amani. Sawa, wataandika apumzike kwa amani, lakini ile comment inaendelea.
No ziko nyingi, no mbili. No ziko mbili.
No madam, no sir.
No, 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 no nini no nini. No hiyo, no adabu, no Sami.
No adabu, no Sami.
Yeah.
Ati no Sami, no adabu.
No. No hiki no kile. Basi tusifahamu basi mingi.
Shauri yako. Mimi simo.
Hamna, si mambo tu haya.
Mimi sijachangia kabisa.
Kwani si kauli au kusikia?
Nimesikia.
Ukisikia msemaji alisema. Msemaji alisema hizi kauli za kwenye mitandao zina ambazo zinahamasisha hivyo vitu zipuuzwe.
Oh, yeah.
Alisema, lakini zipuuzwe.
Alisema.
Sasa sisi pia tunapuuza. Tuendelee na mambo mengine.
Kwa hivyo bwana, Dogo Paten aonywa kupitia ngoma yake ya Afande.
Kaambiwa bwana usifanye.
Sijui onyo kalipokeaje mwenzetu.
Na Paten bana, Paten ni msanii ambaye mimi nilishia kusemaga hichi kitu watu wakaona mimi naongea vitu vya ajabu. Dogo Paten sasa hivi ukimwongelea unaongelea nyimbo gani?
Afande.
Afande.
Yes.
Sasa hivi kapoteza ladha Dar es Salaam. Unajua iko kitu eh? Yaani Paten Dar es Salaam kashapoteza ladha.
Kwa nini?
Hana kingine. Yaani sisi tunapenda kumchukua mtu akiwa ana kitu kimoja, tunampa ile mandate, airtime na nini na nini. Tunamkosesha nafasi ya yeye kutengeneza kitu kingine. Sasa Paten ukiangalia muda wa kupumzika yeye kufanya kazi sasa hivi hana. Kashaonjeshwa fedha huyu. Pesa ishakuwa tamu. Ukiangalia maisha yake ya nyuma kabla hajawa sasa hivi tunavyomwongelea kwenye mashow, alikuwa ni mtu ambaye sidhani kama alitegemea kufikia hii hatua aliyofikia.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo usimamizi ambao ameukosa wa watu muhimu au watu wale ambao wako vizuri kwenye kumsimamia msanii ndicho ambacho anakikosa. Kwa hiyo sasa hivi muda mwingi unamwona anatumiwa kwenye mashows, Paten anapigwa simu show wapi. Na uzuri show za serikali ziko vizuri, hazina mambo kwenye malipo. Hilo liko wazi. Sawa, tunajua yeye labda alipotoka alikuwa hapati hicho kiasi cha fedha, labda anakihitaji nyumbani na nini, aonekane kama kweli na yeye anafanya muziki.
Yes.
Lakini anachokipata sasa hivi itakuwa ngumu kutengeneza baadaye. Yaani anachokipata ndio hiki hiki.
Sawa sawa.
Ndio hiki hiki, hata ukipata kingine. Bora angepata kidogo alafu akatumia muda mrefu. Wanasema ukipewa dakika ngapi? 10 za kukata nini mti, tumia dakika 7 za kunoa shoka.
Ndio.
Yani noa, yani muda mrefu tumia kujitengeneza. Usitumie muda mrefu kwenda kufanya kazi ambayo wewe mwenyewe ukija kuifanya unaona matunda ni mengi, lakini baada ya muda fulani utachoka, akili inachoka, utashindwa kuzalisha kitu. Ndio ambacho anakipitia Paten. Ni msanii mzuri sana najua, lakini Zuchu ndo hicho pia kinachomfanya aone kama tayari, lakini bado D-Voice kwani si alianza D-Voice, sijui alikuwa ni msanii mzuri, alianza msanii mkubwa, lakini alikuwa anajipa time.
Anaimba. Kafanya kazi na msanii mkubwa nchini. Yes. Yeah.
Kuna muda mpaka D-Voice umsikii. Yaani kuna dogo D-Voice mbona simsikii sasa hivi akitoa ngoma, kipindi hata hajaingia Wasafi.
Ni kweli. Yep.
Akawa anajitafuta, mara kafanya ngoma sijui na nani, mara na Meja. Hey, huyu sio D-Voice, hii ngoma inaitwaje? Madanga. Bana, mbona ngoma kali? Kidogo tukamwona, hatukumsikia tena D-Voice.
Yes.
Tukawa nasikia tu, yuko Wasafi, Wasafi wanamsajili D-Voice. Tukawa tunasikia fununu. Na kweli si huyo hapo. Alitumia muda mrefu kwenye kutengeneza njia yake ya kukubali kelele.
Tengeneza tobo.
Kelele za watu zinakupoteza, miruzi mingi inampoteza mbwa.
Kabisa.
Ndicho ambacho kinamtokea Paten. Paten ukiachana na Afande hana ngoma yoyote ambayo itamfanya yeye watu wamsikilize tena. Sasa hivi hakuna.
Ni kweli.
Yaani hakuna. Ukiachana zile freestyle za anazifanya kwenye maredio hakuna. So ikiisha hizi, ikiisha hii, muona sasa hivi Dar es Salaam tayari mvuto hana. Paten anataka kufanya show, anafanya show ndogo
Kwa hiyo ndio maana sasa aenda mikoani.
mikoani.
Ndio chaka tu chaka nini?
Sasa hivi mikoani, chaka to chaka. Mikoani atapiga mikoani huko, baada ya muda vup, kimya, umsikii.
Umsikite.
Kwa hiyo wampe nafasi dogo ya kukua kwenye mziki, wasimchanganye sana kumpa mashows, akapewa sijui kama collab na Zuchu. Of course Zuchu ni mkubwa, tulikuwa tunatamani kweli afanye naye na akafanya naye imeenda.
Yeah.
Lakini Zuchu wewe ushapitia na sehemu hizi mikiki mikiki tangu ukiwa unaanza mpaka umekuja kwa mkubwa Wasafi. Kaa naye chini, muelekeze mdogo wangu mziki 1 2 3. Usitumie tu mziki wake wewe ukafanya naye tu imeisha.
Mwelekeze pia, mpe njia.
Inakuwa noma. Mpe njia Sami.
Ikiwezekana hata Mvute karibu na tajiri.
Keza. Bwana Makanzu.
Bwana tajiri bwana Mister.
Bwana Makanzu namweka pale na dogo, mambo anaenda.
Safi kabisa. Wanafanya shughuli shughulini.
Bwana dogo dogo msimjaze sana akapotea.
Lakini tukiangalia bwana Afande, katika ngoma ambazo sasa watoto wamekalili.
Sana sana.
Afande. Yaani Afande imekaliliwa mpaka watoto wadogo ni wanaiimba na ni muda mfupi tu wameweza kuikalili na kuimba.
No. No. Sana.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaenda viral kiukweli, tuseme tu hongera kwake. Lakini pia tunachukua yote mawili kwamba inaelimisha na wakati mwingine labda kwamba maafande sasa hivi wamekuwa wanalegeza kamba. Ndio maana bwana mkuu wa mkoa akaliona hilo akaambia, sasa ndugu yangu hapana, unakoelekea siko.
Bwana Saidi akasema hapana.
Maafande wamezidi kulegeza kamba. Ehe.
Maafande nao ngoma amekubali ile.
Kama wameelewa eh?
Ngoma kali, kila mtu kaelewa ile ngoma. Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini?
Nijaribu kujitetea sababu natenga kinoni ile afande. Nzuri sana.
Sasa ile ngoma aimbe Zuchu. Ibilisi alinipanda sana ningefanya. Hatari Zuchu yaje kufanya modification ya vitu. Ibilisi alinipanda sana ningefanya nini?
Yeah.
Sema okay, sawa.
Lakini pia unaionaje ambayo Zuchu anaifanya? Unajua hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Dogo Paten. Sijui leo tulikuwa tunamjua kwa uchache, lakini wamemjua zaidi baada ya kufanya kazi na Zuchu.
Yeah.
Hata kama angeamua kuamua kutoka sasa akafanya kazi na msanii mwingine, singekuwa kwa ukubwa kama ambavyo amefanya na Zuchu.
Sure.
Wewe utamani Zuchu itokee afanye tena kwa msanii mwingine ambaye ndo anaanza?
Fanya naye ngoma. Natamani sana itokee.
Unajua Zuchu naye nimekuja kugundua kitu kimoja. Upepo wake ukienda kwa wasanii wadogo wadogo hao wanakuja speed.
Sana.
Mimi nabaki pale pale tu kwa D Voice. Hebu angalia kwa Dogo Paten alichokifanya. Yaani kafanya collab na ile dogo, lakini dogo upepo umekume hivi.
Umeondoka.
Kwa hiyo kuna ni nzuri pia hata wasanii wengine kuifanya hiyo.
Zuchu. Zuchu iko vizuri tu. Kwenye upande mzima wa muziki huku, mimi sinaga doubt.
Na tena Zuchu akitaka afanye kazi yako vizuri atokee kupenda ule wimbo.
Sana.
Yes. Yaani akitokea kupenda ule wimbo tayari shughuli kushne.
Sana. Anakuwa ametisha sana. Unajua mimi natamani collab moja ya Zuchu na Nandy.
Na Nandy. Ila kweli.
Yaani naitamani tu, alafu iwe kwenye upande mzima wa Afrobeat. Yani is based sana kwenye mapiano, is based kwenye
Si hizi kile nyimbo nyimbo zao. Umeona kama, hebu just imagine, chukua hata ule mdundo.
yani
Chukua mdundo wa Sugar, alafu kwa mbali weka na mdundo hata ule wa Pwita au Utaniua. Unielewa?
yeah.
Ina yani vinakuja kwa mbali hivi yani.
Yani sasa mimi natamani unajua apite kwenye engo hivi ile la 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 la. Sasa unajua ngoma ile ya Zuchu ile au ile
Naielewa. Oh baby. Na, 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 na.
yani wapite humo, yani kwenye mfumo fulani ambao wanafanya ngoma ambayo itasikilizwa Tanzania, itasikilizwa Kenya, Nigeria, Ghana, yani iwe na vitu fulani, ina vitu fulani dozi hivi viwewe.
Yes.
Mimi naamini itakuwa ngoma fulani kali sana.
Vinanoga.
Sana, kwa sababu wenzetu ambao wanafanya kina Tems, kina Ayra Starr, watu wanakutana huko wanafanya magoma nini.
Yes.
So tujaribu na sisi huku wale heavyweight wale kina Nandy, kina Zuchu, siku moja moja, hata kama kweli ushindani unahitaji kuto kufanya collab kwa sababu mmoja anaweza akaanguka. Kimeweza mkafanya betting, mkabeti.
Hivi Zuchu kafanya collab na msanii yote mkubwa hapa nchini wa kike?
Wa kike.
Hata Mawasama. Zuchu hata Maua.
Zuchu
Basi hata Queen Darleen.
pengine. Yes, kaimba naye kwenye karantini.
Au kwani hapo kwenye karantini hiyo tuache hiyo ilikuwa ni wimbo wa lebo.
Walimba wote.
Au ukiangalia midondoko ya Queen ya ndani na Zuchu eh?
Unajua Queen si rapper, Queen ni rapper.
Queen ni rapper, yes of course. Lakini at least kama ingekuwa naye anaimba singeli, Zuchu angekaa. Maana Zuchu vitu kama hivyo miduara, singeli nini,
Na Queen anaweza kuimba, lakini kwa sasa hivi game ilivyo simuone akiwa na fit kwenye kuimba kwa sasa hivi aliko, kwa sababu ukimwangalia Queen Darleen, of course anajua kuimba, lakini ukisikiliza jinsi anavyoimba, tumchukue Queen Darleen yule ambaye tulikuwa tunasema anajua watu wanayopenda penda ila wananiwaza, najua nikishika tetemesha roho unanigusa pagawisha.
anajua. Ila unaniha, unajua ukinishika tetemesha moyo unani, unajua nakupenda.
Tumchukue huyo. Ukisikia kwenye ile ngoma wameichuja sana sauti ya Queen Darleen.
Unasikia kama ni roboti fulani.
Yes, imekuwa nyembamba.
Nyembamba sana. Tutoke hapo tuje kwenye
Lakini yes, nimeelewa. Sauti hiyo huwezi linganisha labda na wimbo ambao alifanya labda na Rayvanny.
Yeah.
Kijuso.
Ehe.
Yes, tofauti. Sasa kwenye Kijuso ndo uhalisia wake.
Ndo uhalisia wake.
Sauti fulani hivi ya kikali ya kufoka.
Ya kufoka. Yeah. Na usikii kama kaiba mule kama alikuwa anapita.
Kwenye nyimbo za maaba wana force sauti yake kuitune ikae kimaaba zaidi.
Hata ile quarantine. Quarantine yangu nina machizi, chizi.
Ni mafukizi.
Yani karafu, yani ndo sauti yake nzito. So kwenye kuimba simuoni Queen Darleen sasa hivi. Labda kama kuna nafasi ya Singeli anaweza akapita.
Singeli unahisi anaweza Singeli?
Singeli anaweza akapita yule.
Lakini bado tunabaki pale pale kwa Nandy na Zuchu. Tunatamani kuona collab yao.
Hiyo
Tena ikibidi hata waachie EP ya pamoja.
Hapo kwenye EP, Kwenye EP Sami mmoja anaondoka na kafara la mtu hapo.
nyimbo zao tu 4 5.
Nakwambia ikitoka EP mmoja anaondoka na kafara mwenzie. Yaani bora itoke tu ngoma. Ila EP mimi si nikupe mfano mdogo, hii ngoma ya Diamond na BN tumeisikia. Hii ngoma ya Diamond na BN, ngoma nzuri, nzuri katamu ni nzuri. Lakini ukichukua heavyweight wa Tanzania ambaye ni Diamond, na sasa mimi naweza nikasema heavyweight wa Kenya labda ni BN. Umeona kilichotokea? Yaani mkikosea tu kitu kinaenda ovyo. Mimi ile ngoma nimesikia, ngoma imefuatiliwa sana mitandaoni kwa sababu ya ukubwa wao.
Yeah.
Ukubwa wa Diamond, ukubwa wa BN, lakini ile ngoma sio nzuri. Yaani sio wow. Kuna ngoma ile inasema wow, hii ngoma bana, hii ngoma ni balaa. Yaani ile ngoma unaisikiza lakini it's like yani okay, sawa. Diamond na BN, ngoma nzuri.
Sawa, sio mbaya.
Sio mbaya. Yaani sio hawajatushangaza sana kwa sababu nilikuwa nategemea Diamond sio mzuri sana kama BN kwenye upande mzima wa, naweza kusema Ya vocals na nini.
BN ni mzuri.
BN is good, lakini nikawa natamani kuona sasa okay, Diamond ana prove vipi wa Tanzania kwamba Watanzania sisi tunajua kuliko wa Kenya.
Yes.
Ndio sema ilikuwa ku prove ile kusema okay, sasa mimi nakamua. Lakini kuja kusikiliza Diamond,
Angalia hata Nairobi bwana, tulikutana Bongo. Unakumbuka siku ambayo itakiwa wafanye show kwa pamoja? Nani ambaye alifanya show nzuri? BN.
BN yule kwenye live yule ananyosha.
Yule.
Kwenye live ananyosha. Na Wakenya wengi live band wananyosha.
Wananyosha.
Sana, wananyosha sana. Ndio hivyo, mimi ile ngoma kwangu naona kawaida.
Ni kawaida tu. Sawa, haina shida, lakini bado Zuchu na Nandy tuna jambo lenu.
Sawa.